Kwa ujumla tumezungukia miradi kwa siku ya leo katika wilaya hii ya Moshi Vijijini, halmashauri ya Moshi DC, kuona miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan. Katika maeneo tuliyotembelea tumeona mradi wa maji wa Miwaleni, mradi ambao ni mkubwa, unategemewa kuhudumia zaidi ya watu 15,000 utakapokamilika, wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Mradi huo unatekelezwa na mamlaka ya maji ya RUWASA ambayo ni mamlaka ya maji vijijini. Lakini pia tumetembelea mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Njia Panda, mradi mkubwa ambao unategemea utakapokamilika utakuwa na thamani ya milioni 600. Mradi wa maji kule Mamba wenye thamani ya milioni 200 na daraja hili lenye thamani ya zaidi ya milioni 900. Kwa hiyo ukiangalia miradi hiyo na thamani yake utaona wazi kabisa dhamira ya dhati ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi, kushughulikia changamoto zinazowakabili na kuondoa shida zilizopo. Tunapozungumzia habari ya serikali inayojali watu, serikali ya watu, mfano wake ni hii serikali anayoiongoza kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya miradi hiyo niliyoisema ndio tuliyoitembelea leo, lakini iko miradi mingi ya barabara, miradi mingi ya afya, miradi mingi ya elimu na maji ambayo inaendelea kufanyika, lakini pia miradi ya umeme na kadha wa kadha. Hiyo yote inafanyika katika serikali hii ya awamu ya sita. Wenzetu pia wa kamati ya siasa wengine wako hai, wako Moshi mjini, huko kote wameendelea kukagua miradi hiyo. Tunatoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita, lakini tunawaomba wananchi waiunge mkono. Wananchi waone umuhimu wa kutunza miundombinu hii iliyojengwa na serikali yao kwa faida yetu sisi kama wananchi, watoto wetu na vizazi vijavyo. Tukiitunza miradi hii, maana yake tutatoa nafasi kwa serikali kushughulika na miradi mingine ya kimaendeleo, hivyo kupiga hatua katika maendeleo. Tunapozungumzia miundombinu ya barabara yakiwemo madaraja, maana yake tunawawezesha wananchi wetu, wakulima wanapozalisha pamoja na wafanyabiashara kusafirisha mazao yao na bidhaa zao kwenda viwandani, kwenda masokoni, hivyo kujiimarisha kiuchumi. Lakini miradi hii inapofanyika, tunazalisha ajira kwa wananchi. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya CCM tulisema tutatoa ajira kwa Watanzania milioni 8. Tunapowazungumza hao ni akina nani? Ni hawa ambao wanaajiriwa kufanya shughuli kwenye miradi hii ya serikali. Hao tumezalisha ajira, tumekuza kipato chao. Kwa hiyo uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja na familia unapoimarika, uchumi wa nchi unaongezeka. Tunapopata wakandarasi wanapata kazi, wanalipa kodi, serikali inapata fedha ya kufanya miradi mbalimbali kwa ajili yetu. Lakini tunapojenga zahanati na vituo vya afya na hospitali, tunaimarisha afya za wananchi wetu, na wanapokuwa na afya, maana yake watafanya kazi, watazalisha kwa ajili ya taifa, watazalisha kwa ajili ya familia. Tunapojenga mashule, maana yake tunapigana na adui ujinga, ambaye adui huyo ujinga akiondoka, nchi yetu, wananchi wake watakuwa na uelewa na uwezo wa kufanya kazi ambazo zitatutoa na kupiga hatua moja kama taifa. Niwaombe sana wananchi kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanafanyika kwa ufanisi mkubwa. Mradi ule wa shule ni mradi mkubwa, mradi ambao serikali nimesema umeweka milioni 600 na wananchi wameweka nguvu zao ambazo ukizithaminisha ni sawa na milioni 11 kwa kuchimba msingi. Mradi ule wa shule utafanya wananchi wa maeneo ya njia panda na jirani watoto wao kupata elimu katika eneo karibu kabisa, lakini watakuwa wamepata pia kwenye shule Bora, shule nzuri, shule ya kisasa. Kinachotakiwa tu ni wazazi kuwaandaa watoto wao kupokea elimu, kusoma kwa maslahi ya taifa, lakini kwa maslahi yao na kwa maslahi ya familia zao pia.